Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lilalamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah mtukufu al-Kabiru al-Mutaal anasema katika hadithi qudsi, ya bina Adam, ewe mwanadamu, khalaqtuka lilibada, nimekuumba kwa ajili ya kuniabudia, hakuna kitu kingine, kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tal'ab, basi usicheze. Na Allah akatuhadharisha akasema, i'lamu, tambueni makini na kwa yaqini, annama alhayatu dunya, hakika haya maisha ya dunia, laibun wa lahu, ni mchezo na pumbazo. Ndugu zangu katika iman, tukipumbaa hapa tukacheza, tutajikuta katika sala zetu hatuna khushua. Na Allah anasema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini wale ambao katika sala zao wana khushu', wananyenyekea. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun. Sasa sie tuziache lahu na laghu, tuachane na kupumbaa na kupiga soga na mambo yasiokuwa na kichwa wala miguu yanayotupotezea wakati, tukawa hatuna khushu' katika sala zetu. Tunasema hatuna khushu' kwa sababu tumekaa tuwazungumza ya watu, ya dunia, ya mipira, sijui ya nini wa mashabaha dhalik. Wala yumna mazungumzo yakawa ndani yake na dhikrillah. Zungumzeni lakini msisahau. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tukthir alkalama duna dhikrillah, usikithiri kupiga soga bila ya kuleta dhikr, kumkumbuka Allah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna kathratu alkalam, hakika ya kukithirisha kusema maneno ya upuuzi yasiokuwa na kichwa wala miguu, ambayo ni lahu wa lahu, yurithu madha, yanarithisha nini? Qaswata alqalb au qaswatu alqalb. Allahu akbar, yanarithisha moyo unapiga ugumu. Ndugu zangu katika iman, khalaqtuka lilibada fala talab, nimekuumba kwa ajili ya kuniabudia, basi usicheze. Baada ya salati al-asr kwa siku hii ya Ijumaa mpaka kuna kuzama jua ni nyakati zinazokubaliwa madua. Ombeni madua kede kede. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.